Hello, karibu katika chaneli hii. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata videos mbalimbali za mafunzo kila nikizituma kwenye chaneli hii. Ila kama ulisha subscribe, asante sana, maana unapotazama video hizi unanipa nguvu zaidi ya kuandaa video kama hizi kila wakati. Sponsored ads. Kama unafahamu sponsored ads, wow, jipigie makofi. Ila kama haufahamu, nikutie moyo, juhudi yako ya kupenda kujifunza ipo siku itakufanya ufahamu kila kitu. Kwa wale wanaofahamu sponsored ads, ukiachilia mbali mazuri yake, lakini pia na changamoto zake, hasa pale linapotokea tatizo. Kuna matatizo mengi huwa yanatokea, lakini moja ya tatizo ni linaloenda kuliongelea katika video hii. Approve hold. Ukikuta kwenye akaunti yako ya Instagram au Facebook umekutana na notification ikisema approve hold, tambua shida haipo kwako, ila hizi visual card za M-Pesa, Visa card na Airtel Money, Mastercard ambazo wengi wanazitumia tunasema ni dhaifu au tunasema ni kadi weak. Ni kama vile Facebook hawazitambui, ndio maana wanafunga akaunti kutaka kuthibitisha hiyo kadi unayotumia kama ni kadi valid, kadi halali ya kulipia akaunti yako au la. Ila kwa yule anayetumia kadi za benki huwa hakutani kabisa na hili tatizo hata kidogo. Kwa hiyo ukiona tangazo liko active lakini halitembei, ujue tatizo ni hili la approve hold. Leo hii nitakupatia njia nne za kuepuka changamoto ya approve hold. Njia ya kwanza, tumia updated payment method. Hakikisha unatumia njia malipo au tunasema payment method iliyokuwa updated, inayofanya kazi vizuri ili kuhakikisha miamala inafanyika kiusahihi. Njia ya pili, tunasema card balance iwepo ya kutosha. Kwa hiyo hakikisha kuna pesa ya kutosha kwenye kadi hiyo, Mastercard yako au Visa card yako, ili wakitaka kujiridhisha kuwa kadi inafanya kazi kwa kutaka kukata kiasi cha pesa na kukirudisha, basi pesa iwepo. Njia ya tatu, payment threshold. Payment threshold ni kiwango cha ukomo ambacho Facebook huingia kwenye akaunti na kuchukua hela uliokwisha kutumia kwenye tangazo baada ya kufikia ukomo huo. Hivyo, ili kuepuka changamoto ya approve hold, fahamu payment threshold ya hadi akaunti yako ni ngapi kwa muda huo, kwa sababu kiasi watakachokata kutest kadi kama ni valid huendana na kiasi cha threshold husika. Na mwisho kabisa, epuka kutumia expired card au tunasema kadi iliyokwisha muda wa matumizi. Hii husababisha payment kufail. Lakini basi ukiachana nayo, kuna darasa la sponsored ads utakalojifunza ndani ya siku 21 na kupewa usimamizi mwaka mzima. Darasa hili litakufanya ujue sponsored ads mwanzo mpaka mwisho, lakini pia litakufanya utatue matatizo ya sponsored ads wewe mwenyewe. Darasa hili linagharimu 180,000, ila kwa kuwa wewe umeona video hii, basi ukija WhatsApp wewe niambie nimeona video yako YouTube, nahitaji darasa. Utalipia nusu ya bei, yaani shilingi 90,000 tu. Na baada ya hapo nitakutumia videos zaidi ya 40 ujifunze wewe mwenyewe. Lakini pia ikitokea mtu una changamoto hii ya kuapprove hold au changamoto nyingine yote inayohusiana na sponsored ads, usisite kuwasiliana na mimi WhatsApp kwenye namba iliyopo kwenye description, lakini pia namba inaonekana kwenye screen yako. Video inayokuja ni amazing, amazing, amazing sana. Kitu cha kufanya ni kulike video hii, kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe hata kidogo. Asante.